Naomba uwepo wako na nguvu zako na kibali chako cha mwanao Yesu Kristo, mfalme wa amani. Uliwapa fedha hizi, uliwapa kazi hii, uliwapa biashara hii. Kwa uaminifu wao Bwana, angalia mikono ikanyosha mbele ya madhabahu yako, wakalitimiza andiko katika kitabu cha Deuteronomy 12 from verse 5 ya kwamba mkienda mahali palipoinuliwa panapoitanishwa na jina langu, enendeni na sadaka na saka pamoja na sadaka za hiari na sadaka za shukurani. Baba, wamekuja na sadaka hizo, nami kama kuhani nanyosha mikono, ukabariki mikono iliyonyosha mahali hapa, ukabariki hiyo kazi, ukabariki hiyo mifuko, ukabariki hiyo mikono, ukabariki hiyo biashara, ukabariki hiyo kazi katika jina la Yesu Kristo. Na kwa tithe unanipa nafasi kama mtume, unasema kemea yule mlaji, nami nasimama kukemea yule mlaji anayetawanya fedha za wanao, anayetawanya mali zao, anayetawanya mamlaka yao na baraka zao.
Yes. Yes.
Natangaza hawataona kung'ang'ana wala kuvumilia, bali wataona baraka walichopanga kukitimiza Disemba hii. Fungua mlango wakakione kikitimia. Kuanzia Januari walikuwa na maono, walikuwa wamepanga mipango, lakini shetani amekuwa katikati akipigana nao.
Yes. Yes.
Lakini nami naomba neema yako ikawe juu yao katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Jina la Yesu.
Asante Bwana, kwa maana unaenda kutenda sawasawa na jina lako, na ni kwa jina la Yesu Kristo.
Asante.
Aliyebarikiwa aseme amen.
Amen.
Pigia Yesu makofi mazuri.